Yes bana, wahenga wana usemi unaosema kwamba ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni. Na leo bwana, kupitia mitandaoni kwa vile ambavyo vinaendelea leo na kusogezea hii video ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Na si video ya kufurahisha, lakini pia sio video ya kuisifia sana kupitia mitandao ya kijamii. So nikaona sio kesi, ngoja nikusogezea hapa ili tuweze kushauriana kwa zile comment kwamba yupo sahihi kwa ili ambalo linafanyika hapa. Kuna video ambayo inamuonesha mdada ambaye ni makeup artist huyo hapa akiwa na mpaka makeup mtu ambaye amefariki dunia. Sasa inasadikika kwamba huyu ni mama yake mzazi ambaye anamfanyia tukio hili hapa kupitia video ambayo inaonekana hapo ikimuonesha akiwa anampamba akiwa yupo kitandani hapa, na inaelezwa kwamba ile pale ni maiti, yani yule mama ambaye anafanyiwa makeup artist pale alifariki dunia, na yule ambaye anamfanyia makeup artist yule pale ni mwanae kabisa wa kumzaa. Sasa anaonekana kupitia video ile pale akiwa anamremba mama yake akiwa katika hali ya mfu. Sasa ni moja kati ya video ambayo imezua taharuki ama gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wana doubt kuhusiana na video ile pale. Kuna wengi ambao wanasema kwamba sio sahihi kwa kile ambacho kinaendelea. Yaani ni kama vile anamwanika mama yake mzazi kupitia mitandao ya kijamii. Inawezekana kwamba ni sawa, yupo sahihi kwa kile ambacho anakifanya. Labda since day one mama yake akiwa yupo hai ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo anayapenda sana. Sasa kwa mwanae akaona sio case, ngoja nifanye kile kitu ambacho mamangu kipindi yupo hai alikuwa anakipenda. Lakini kuna ambao wameenda mbali zaidi na kudai kwamba bwana, inawezekana bwana ikawa ni mpango ambao mamake alishaupanga akiwa yupo hai kwamba ni siku ikitokea nimefariki dunia, basi moja hiki kitu ni lazima uweze kunifanyia. Sasa ni watu ambao wanakuja comment kupitia ile video, yani hizi ni comment ama mawazo kutoka kwa wale ambao wanakuja comment kuhusiana kwa ile hapa ambalo linaonekana kupitia video clip linaendelea. Lakini kuna ambao wanaenda mbali zaidi na kudai sio kitu kizuri sana, kwa sababu unamuonesha kupitia mitandao ya kijamii, na tunafahamu kimaadili ya kwetu sisi Afrika ama Tanzania, tunafahamu kwamba kumuonesha maiti hadharani kama vile pale sio kitu kizuri kabisa kwa kile ambacho kinaendelea. Na tunamuona ukitazama vizuri kabisa jinsi ambavyo anamfanyia ile makeup artist, utaona ni anafanya loko sana, kwa sababu utamuona ana gloves kupitia mikono yake, lakini utamuona jinsi ambavyo anamvalisha zile kope za machoni. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa upo free kwa kile ambacho anakifanya. Na bwana, kwa sababu ni mama yake mzazi, akaona sio mbaya bana, hata nikimgusa hivi by touching haina effect yote ambayo itakuja kumsababishia ama madhara yote ambayo atakuja kukutana nao. Lakini kwa kitaalamu ama kitabibu sio kitu kizuri kwa kile ambacho kinaonekana kikifanya, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya akiwa loko kabisa. Tunamuona gloves mkononi ana, lakini ni mtu ambaye anaonekana akiwa yuko comfortable sana kwa kile ambacho anakifanya. So kwa ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Binti Kigoma TV, maoni yako ni yapi? Unahisi jamaa, unahisi huyu mdada kwa kile ambacho anakifanya yupo sahihi kwa lile ambalo linaonekana? Kwanza tuanzie hapa kumuonesha, yani kumshuti maiti akiwa amelala, then kumfanyia makeup artist akiwa anaonekana. Je, kimaadili ipo sahihi ama inakuwaje? Hebu drop your comment to share kuhusiana na hii video ambayo ina trend sana kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Bana, nitakuja kusoma kwa zile ambazo wameweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jembele Bizmani na komika safi kabisa. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea yale matukio ambayo yanaendelea kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na hili ni tukio kubwa sana ambalo limetokea hapa hapa Afrika. So likimuonesha mdada huyu hapa kama unavyomtazama kupitia video clip akiwa anamfanyia mama yake makeup artist, yani akiwa anamremba usoni. Lakini huyu mama yake hapo unavyomtazama yupo kitandani na amefariki dunia. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho anamfanyia, lakini ni moja ya kitu ambacho limezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wamekuja kucomment, kuna ambao wamekuja kumponda, negative comments zipo nyingi sana, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba haina haja ya kumponda, you never know kwamba ilikuwaje miadi yao yeye na mamake mzazi, labda alimwambia kwamba nikija kufariki hii kitu ambacho tunakiona hapa ndo kitu ambacho aliwish aweze kufanyiwa before hajazikwa. Je, kwa wale ambao wanatufuatilia saa hii, ni unaweza ukafanya tukio kama hili hapa kwa mzazi wako, ama unaweza kufanya tukio kama hili hapa kwa mtu muhimu kwako, ukamshuti video, ukamfanyia makeup artist kama tunavyomuona ndugu yetu hapa akiwa anamfanyia mamake makeup artist akiwa amefariki. Drop your comment, itakuja kusoma kupitia uwanja wa comment hapo. Bana, mimi ni Jackson Jembe, niseme tu hatuna la ziada.